WanawakeLive, karibu sana kwenye kipindi chetu. Mimi naitwa Joyce Kiria the Superwoman, na huu ni msimu wetu wa 10 ambao tunazungumza na serikali kuona namna ambavyo inafanya jitihada ya kupunguza au kuondoa kabisa changamoto ambazo zinawakumba wanawake lakini na Watanzania kwa ujumla. Tumeanzia sekta ya afya, karibu, na leo bado tunaendelea.
WanawakeLive.
Katika vipindi vyetu vilivyopita, baada ya kuzungumza na ofisi ya Rais TAMISEMI kuanzia Mheshimiwa Waziri pamoja na watendaji wenzake kuhusiana na bima ya afya ya jamii iliyoboreshwa maarufu kama CHF iliyoboreshwa, wananchi wamekuwa na maswali mengi, na hiyo imepelekea kuendelea kuzungumza kuhusiana na uhakika wa afya za wanawake na Watanzania kwa ujumla. Leo tunaye mratibu wa CHF iliyoboreshwa mkoa wa Dodoma ambaye anatuelezea utofauti wa ile ambayo tayari wananchi walikuwa wameanza kuitumia na hii ya sasa hivi inayoitwa CHF iliyoboreshwa. Pigia mstari ilo neno la iliyoboreshwa. Kwa hiyo kama imeboreshwa, manake kuna mambo ambayo hayakuwepo sasa hivi yapo, kuna utofauti. Basi tumsikilize Dr. Lutalala akituelezea kwa undani zaidi.
Kwa jina naitwa Francis Lutalala, daktari wa binadamu na vile vile ni mratibu wa CHF wa mkoa wa Dodoma. Kwenye kazi nina uzoefu wa kuanzia tangu mwaka 2013 mpaka mwaka ukalio ni miaka 6. Hii mpango wa CHF ambao ulianzishwa na serikali umeanzishwa kwa sheria ya mwaka 2001. Ulianzishwa kama CHF ni mfuko wa afya ya jamii, kwa Kiingereza is a Community Health Fund. Ni mfuko ambao umeanzishwa kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wasio na kipato rasmi ili waweze kupata huduma za matibabu kwa gharama nafuu. Kwa hiyo ni mpango mzuri ambao serikali imeanzisha. Kwa hiyo kuna mfuko ulipoanzishwa tangu 2001 ulianza ambapo kila mkoa ulikuwa na mpango wake jinsi tunavyotekeleza. Na hii CHF ya zamani ilikuwa ni wanufaika ni mtu mmoja hadi sita. Kwa hiyo wote kama familia watu sita wanapigwa picha moja, watu sita, ili na kutibiwa na kujiandikisha kwenye zahanati kwenye kijiji husika. Na watu sita wanapata huduma kwenye kijiji hicho hicho. Kwa hiyo mtu akiugua akaenda kwenye kijiji kingine asingeweza kupata matibabu. Kwa hiyo serikali imeliona na kuona jinsi wananchi wanavyosema sasa, wanasema hii sio bima kwa sababu watu wanatembea, wanatoka mkoa mmoja wanaenda sehemu nyingine. Kwa hiyo watu mahitaji yao ni kupata huduma, hata kama amejisajilia Dodoma aweze kutibiwa akiwa Morogoro. Kwa hiyo serikali ndio imeliona, ndio serikali ikaja na mpango wa CHF iliyoboreshwa. Na ile ya zamani ilikuwa pengine wanachanga 5,000, pengine 10,000, 20, pengine 30. Kwa hiyo ni viwango vilikuwa viko tofauti. Kwa hiyo serikali imeona huu mfuko ni mkubwa. Kwa sababu mfuko huu ni mkubwa, ndio maana serikali imeuchukua ili kuweka katika mpangilio ambao ni mzuri. Sasa ndio tukaja na CHF iliyoboreshwa. Hii CHF iliyoboreshwa imeanzishwa kwa waraka namba 1 uliotoka tarehe 6 mwezi wa 4 2018, ambao ulikuwa ni waraka wa maboresho wa CHF. Waraka namba 1 ni kwamba usajili wa wanachama unafanyika kwa mfumo wa elektroniki, ambapo usajili unafanyika katika ngazi ya kijiji. Na kwenye kijiji kuna waandikishaji, wanaitwa maafisa waandikishaji au watu wanachaguliwa na serikali ya kijiji. Na kuna program maalum ambapo taarifa zinakuwa kwenye mfumo. Kwa hiyo kaya inaenda na shilingi 30,000 bila kitambulisho chochote, bila picha. Mnaenda 30,000, anasajiliwa mkuu wa kaya, anapigwa picha, taarifa zake zinakuwa kwenye mfumo, taarifa zinazoingizwa majina ya matatu, tarehe ya kuzaliwa na kijiji inapatikana, jinsia yake. Taarifa zinaingizwa kwenye mfumo. Na wategemezi wake wanaingizwa kwenye mfumo. Wakishaingizwa kwenye mfumo na serikali imeboresha, ni kwa hiyo kila mtu anapewa kitambulisho chake. Kwa maboresho ya kwanza, taarifa ni mfumo wa kielektroniki ambapo taarifa ziko kwenye mfumo. Alafu maboresho ya pili ni kwamba taarifa za wanachama zinaingizwa kwenye nini? Kwenye mfumo. Na ya tatu ni kwamba kila mtu anapewa kitambulisho chake. Nini maana yake? Ndio tafsiri ya bima. Kwa hiyo ukienda sehemu yote nchini unapata matibabu na wananchi wanatibiwa katika mkoa wowote ule. Kwa hiyo boresho lingine, hela, kila mkoa na akaunti moja. Kwa hiyo hela inaingizwa kwenye akaunti ya mkoa. Kwa hiyo wewe ukiumwa mwananchi katika matibabu tunapata kuanzia zahanati kwenye kijiji, kituo cha afya, hospitali ya wilaya hadi hospitali ya mkoa. Ni huduma zipi zinapatikana? Ni huduma za msingi zitolewazo katika ngazi husika. Zahanati kuna matibabu yanayotolewa atayapata.
Kituo cha afya kuna matibabu anayoyapata ambayo wanayapata katika level hiyo, hospitali ya wilaya hadi hospitali ya mkoa, na ni katika mikoa yote. Kwa hiyo mwananchi, nini maana yake? Mwananchi anaposafiri, kama umesajiliwa Dodoma ukaenda kutembea Mwanza, maana yake unaenda kadi yako, ukiugua kule unatibiwa. Ndio maboresho ya CHF. Na inakuwaje mwisho wa mwezi? Na mwanachama anapoenda kwenye kituo cha afya kutibiwa kwenye hiyo mfumo, huu mfumo unafanya kazi ya usajili wa mwanachama. Anapoenda kutibiwa wanapata zile taarifa zake, kumwangalia kama kwenye mfumo anaonekana kwenye mfumo, anatibiwa. Akimaliza kutibiwa na taarifa za matibabu zinatumwa kwenye mfumo. Kwa hiyo inapotumwa kwenye mfumo, mwisho wa mwezi tunafanya kupata taarifa zilizotibiwa, alafu kituo kinalipwa kutoka kwenye akaunti ya CHF. Kwa hiyo ndio maboresho makubwa ya CHF ambayo yamefanyika.
Pamoja na ufafanuzi ambao ameutoa Dr. Francis Lutalala, mratibu wa CHF mkoa wa Dodoma, lakini bado tunaendelea kusisitiza ya kwamba bado kuna Watanzania ambao wanaamini kwenye ile CHF ya zamani na bado hawajafahamu vizuri kuhusiana na hii ambayo imeboreshwa. Hebu endelea kutupa ufafanuzi zaidi.
Ukiangalia kwa serikali ya awamu ya tano imewekeza sana kwenye idara ya afya, kwa maana ya kwamba imeongeza bajeti ya dawa, inajenga hospitali, inaongeza vituo vya afya na ukarabati. Maana yake vinaendana na kuongeza vifaa vitendanishi na vifaa vya uchunguzi, na inaendana na kuajiri wataalamu. Sasa ni kwamba hivyo vyote ndio maana serikali ikaona uboreshaji wa miundombinu lazima uendane na wananchi kuweza kumudu gharama za matibabu. Ndio maana ikaja na mpango wa CHF ulioboreshwa kwa watu ambao au katika sekta rasmi. Kwa hiyo inawezekana kuna mwananchi pengine akapewa dawa maumivu, lakini kuwa akufanyia vipimo akasema tumepewa Panado, ila ni kwamba serikali imeboresha huduma, maanake vifaa vya matibabu, vitendanishi, vifaa vya kupima magonjwa mbalimbali vipo, na huduma, ubora wa huduma unaongezeka jinsi wananchi wanavyoendelea kujiunga kwenye CHF. Lakini kingine, faida kwa wanachama wa CHF ni moja. Unajua watu wengi wakiugua wanakuwa hawana hela, wengine watu ambao wana kipato rasmi. Lakini faida ya CHF ni moja, mtu akiugua anawaza hela ya nauli ambayo ni shilingi 400 ya daladala kwenda kutibiwa. Kwa unakuta kwamba tunatumia hata gharama kidogo kuweza kuhudumia, na tunakuwa tuna wananchi ambao wana afya bora. Kwa hiyo dawa zipo kwa hali ya sasa hivi, wanapata matibabu bora.
Na kwa kuendelea kujibu maswali zaidi, wengine wadau wa CHF ile ya zamani wanasema walizoea kupewa dawa za kutuliza maumivu. Hebu Dr. Francis Lutalala, mratibu wa CHF iliyoboreshwa mkoa wa Dodoma, unawaambiaje?
Unajua ukiwa kwenye jamii, inawezekana huyo mtu alienda kutibiwa labda miaka miwili imepita. Inawezekana ni yule aliyekuwa amesajili ile CHF ya zamani. Kwa hali ya sasa hivi, mfuko wa bima ya afya ya jamii dhumuni lake sio kukusanya hela kuweka kwenye akaunti. Dhumuni lake ni kwamba hela watu wachangie, hela ziingie kwenye akaunti na zirudi kwenye vituo. Na tunahakikisha, kwa mfano kama hapa Dodoma, kila mwezi tunarudisha hela. Kila mwezi tunarudisha hela kwenye vituo. Ndiyo tafsiri ya bima kwamba hela ingirudi kwenye vituo kwa ajili ya kununulia dawa mapema. Kwa hiyo watu wajue serikali imejipanga na hela tunazorudisha mapema kwa wakati. Kwa mfano mwisho wa mwezi tunafunga, tunachakata madai, tunajua kila kituo kinalipwaje. Ndani ya wiki ya kwanza ya mwezi ujao tunakuwa tumesharudisha hela kwenye nini? Kwenye vituo. Na kuisharudisha, waganga wakuu wa halmashauri wameelekezwa kusimamia vituo kununua dawa mapema ili wale wateja wetu waweze kufurahia hizo huduma. Na kumbuka mkataba huyu mwanachama ni mwaka mmoja, ili muda ukiisha aweze kuisha. Kwa hiyo ndio mpango wa sasa hivi ulivyo, kuhakikisha dawa zipo na zipo kwenye vituo kwa sababu hela zinarudi mapema.
Kwa kuwa tunao wadau ambao bado wana dhana ya CHF ya zamani na sasa kuna CHF iliyoboreshwa, mratibu mkoa wa Dodoma Dr. Lutalala, unawashauri nini?
Tunaposema huduma bora kwa wote, unaenda na vitu vikubwa viwili au vitatu. Kwanza tunaposema huduma bora kwa wote, kwanza tuhakikishe tutengeneze mazingira mazuri ya kazi. Kwanza madaktari na wagonjwa waweze kufurahia SM. Ndicho kitu Rais anachokifanya, Mheshimiwa Rais anachokifanya. Tunaona mahospitali yanajengwa, Unaona, hospitali yanajengwa. Kwa mfano kama Dodoma kuna hospitali 4 zinajengwa sasa hizi. Kuna vituo vya afya 21 vinajengwa. Hivi vyote ni maana yake ni nini? Watu si wote wanakuja kwenye hospitali ya mkoa, maana yake wapate huduma bora kwa gharama nafuu wakiwa kule huko. Kwa hiyo tunapo kwenye jamii hii inasaidia watu wasisafiri, kwa sababu vitu vinavyosababisha watu wakose matibabu, kusafiri, kupata huduma za matibabu kwa mwendo mrefu. Alafu kitu kingine vifaa, kwa mfano unaenda kule vijijini hakuna vifaa. Kwa hiyo hii amelifanya Mheshimiwa Rais. Lakini cha pili, kuongeza vifaa tiba. Ili vituo vinapojengwa wanaongeza vifaa vya ultrasound, x-ray mashine, unaona vinaongezewa vile vyote, lakini na vitendanishi. Lakini na kitu kingine kinachokuja baada ya pale, bajeti imeongezwa, bajeti ya dawa. Kwa sababu unaweza ukawa na majengo mazuri lakini bajeti ya dawa ni kidogo. Bajeti ya dawa umeona ndani ya miaka hii minne kila mwaka imekuwa ikifanya nini?
Ikiongezeka.
Ikiongezeka. Lakini kitu cha pili, cha tatu ambacho tunakitengeneza, je, umeongeza vyote, watu watawezaje kupata hizo huduma? Ndio maana Mheshimiwa Rais na serikali yake wakaja na mpango wa CHF iliyoboreshwa. Kwamba watumishi ambao wanapata mishahara mwisho wa mwezi wao wana NHIF, wanakatwa kila mwezi, lakini hao wananchi wataweza kufaidi hizo huduma hizo. Ndio maana serikali ikana mpango wa bima ya afya ya jamii. Na neno bima ya afya ya jamii, nini maana yake? Lengo lake ni kwamba jamii, tunapoenda kwenye serikali ya viwanda, lazima watu wawe na afya bora. Watakuwaje na afya bora? Kwa kuwa na kadi ya CHF, kwamba akiumwa kichwa tu ni yeye kukimbia. Kwa hiyo ni mambo makubwa ambayo ameyafanya hiyo hiyo. Kwa hiyo ndio wito wangu kwa wananchi, lazima waijue. Tunapoongeza hospitali, vituo vya afya na vifaa, havitakuwa na maana kama watu hawajajiunga kwenye bima, kwa sababu gharama za kupata matibabu zitakuwa ni kubwa. Kwa hiyo ndio serikali imefanya wajibu wake, imetenga, inaongeza wataalamu na wananchi tuweze kufaidi hizo huduma kwa kupitia bima Kwa gharama nafuu.
Kwa gharama nafuu.
WanawakeLive.
Hii ni WanawakeLive na huu ni msimu wetu wa 10 ambao tunazungumza na serikali kuhusiana na jitihada mbalimbali za kuboresha maisha ya wanawake na Watanzania. Tumeanzia sekta ya afya. Sasa hivi tunakwenda kumsikia Dr. Ntuli Kapologwe kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI anayeshughulikia masuala ya afya, ustawi wa jamii na lishe. Hapa anatueleza mkakati ambao serikali imeweka ili kuhakikisha vituo hivi vya afya vinajiendesha, vinajisimamia, wananchi na jamii inakuwa na umiliki na vinakuwa na usawa wa kijinsia. Karibu.
Vituo hivi vitaweza vyenyewe kuhakikisha kwamba vinajiendesha vyenyewe. Na saa hizi serikali ya awamu ya tano kuanzia mwaka 2017 Julai tumeanzisha utaratibu wa kupeleka fedha moja kwa moja kwenye vituo vyetu vipatavyo 5500. Moja kwa moja. Zamani tulikuwa tukichukua fedha kutoka hazina zinaenda mpaka kwenye ngazi ya halmashauri. Kwenye ngazi ya halmashauri, mganga mkuu wa halmashauri yeye ndo anapanga matumizi ya kupeleka kwenye vituo. Tukagundua hiyo ilikuwa inaleta ucheleweshwaji, lakini ilisababisha wenzetu walio kwenye vituo kule hawajiamini na kutokumiliki zile fedha. Lakini kuanzia 2017 tumeanza kupeleka fedha moja kwa moja. Matokeo yake ni makubwa sana. Vituo vinafanya maamuzi makubwa, vituo vinaboresha maeneo ya OPDs, vituo vinanunua dawa kwa sababu sasa mamlaka na nini. Na kwenye vituo kwetu, vituo vyetu vya kutolea huduma, kuna kamati za uendeshaji vituo ambao mwenyekiti anatokana na jamii. Katibu wa hiyo kamati ni mganga mfawidhi wa kituo, na wajumbe wengine ni mchanganyiko kati ya jamii na wale watumishi wa vituo. Hii imefanya jamii zimiliki na kuona kwamba hizi huduma ni za kwetu. Kwa hiyo wanaweka mipango ambayo ni halisi na wanafanya vitu ambavyo ni vizuri, ambavyo kwa kweli tunaamini kwamba wanawake watanufaika. Na kwenye zile kamati tulichokifanya, tulipeleka mwongozo kwamba tunapenda kuwepo na uwiano sawa baina ya wanawake na wanaume. Kwa hiyo zile kamati na watu 8 na wanawake wanakuwa 4, wanaume 4, ili kuwe na uwakilishaji wa mawazo kutoka kwa kila jinsia. Na hili limesaidia sana kwa maana kwamba kila mawazo yaliyopo katika eneo yako very comprehensive, yanatokana na jinsia zote mbili.
Ili wanawake sasa pamoja na Watanzania tuweze kunufaika na uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali ya awamu ya 5 kwenye sekta ya afya, Dr. Ntuli Kapologwe ana ujumbe kwetu wa Tanzania na hususani wanawake?
Wananchi wajiunge na ICHF iliyoboreshwa. Wananchi wajiunge na CHF iliyoboreshwa kwa maana kwamba hiyo ndio njia pekee ya kujiandaa pindi wapatapo matatizo na pindi wapatapo matatizo pasipokuwa na fedha za kuweza kuhudumiwa. Na hii itasaidia sana watu kujiamini na watu kuangalia afya zao mara kwa mara, kwa sababu kitita kinaruhusu watu kujiangalia afya zao na kutembelea vituo vyetu vya kutolea huduma. Kwa mimi naamini huu ni muda mwafaka wa Tanzania kujiunga ili kuisaidia nchi kwenda uchumi wa kati, lakini ukiachia hivyo itasaidia sana kuongeza nguvu kazi na uzalishaji, kwani mtu akiugua asipopata matibabu sahihi, basi huyu mtu anakuwa analeta hasara kwa jamii, hasara kwa kaya yake anayotoka na familia yake kwa ujumla. Kwa hiyo hii ndio njia pekee ya kupata jamii yenye afya bora ambayo inazalisha vizuri na kuongeza pato la taifa. Lakini ukiachia hivyo, kuna mikataba mingine pia serikali imeridhia, ikiwepo pia malengo yetu ambayo tumejiwekea na maono yetu kwamba ifikapo mwaka 2025 ni kwamba tungependa nchi yetu iwe na uchumi wa kati. Sasa ili nchi kuwa na uchumi wa kati, mmoja ya vigezo vinavyoangalia kimataifa na kitaifa ni wananchi wake wana kiwango gani cha afya bora na wananchi wake wana kiwango gani cha ustawi bora wa jamii zao. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo tunaviangalia ili kuipeleka nchi yetu kuwa nchi ya uchumi wa kati, lakini na hivyo kuhakikisha kwamba kila mwananchi anapata huduma iliyo bora.
WanawakeLive.
Maswali mengi sasa ya wadau wanawake wa Tanzania kwa ujumla ni namna gani ya kujiunga kwenye mfuko, lakini pia vipi tunapokwenda kule hatupati huduma zinazostahiki, vipi kama hakuna madawa na tunajiunga wapi? Hapa tunaye Bwana Alikebi ambaye yeye ni meneja wa mradi wa HPSS unaoshirikiana kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Uswizi.
Leo tunapenda kuzungumzia kuhusiana na masuala mbalimbali yaliyoibuka kwenye vipindi vilivyopita kuhusiana na CHF iliyoboreshwa. Swala la kwanza ilikuwa inahusiana na wapi pa kwenda kujiandikisha. Hili limekuwa linaulizwa sana. Kimsingi maeneo ya kujiandikisha yameainishwa na anatakiwa wananchi wakajiandikishe kwenye maeneo wanapoishi. Kwa hiyo waandikishaji wameteuliwa katika mitaa yao na ni vyema watembelee ofisi za serikali za mitaa au vijiji kuweza kupata taarifa za wapi mwandikishaji yupo. Lakini vile vile kama wanaishi karibu na hospitali za makao makuu ya halmashauri, wanaweza wakaenda kuulizia pale ofisi ya CHF, au pia kama wanaishi karibia na makao makuu ya mkoa wanaweza kwenda kujiandikisha, kuulizia ofisi ya CHF wakapata huduma za kuandikishwa. Lakini pia swala lingine lilikuwa linaulizwa pale ambapo mtu amekata bima yake ya CHF na amepata huduma ambayo hakuridhika nayo, aende wapi? Serikali imeweka utaratibu mzuri sana. Moja, pale pale kwenye kituo kuna uongozi, unaweza ukaenda ukatoa malalamiko yako ukayafanyia kazi. La pili, ndani ya kituo kuna kamati ya usimamizi na uendeshaji ya kituo. Hizi zina wajibu wa kusimamia maslahi ya wananchi wanaohudumiwa kwenye kile kituo. Kwa unaweza ukaenda kwa mwakilishi yoyote ambao kimsingi asilimia kama 75 ya wanachama ile kamati ni wananchi wa kawaida. Unaweza ukamapproach yule mwanachama mmoja wapo mwanakamati ukaelezea matatizo yako akayafanyia kazi. Lakini vile vile kwenye ngazi ya kata kuna kamati ya afya ya kata inasimamiwa na mheshimiwa diwani. Bado unaweza ukaenda kuwasilisha malalamiko yako na yakaweza kufanyiwa kazi. Kiujumla kwenye sekta ya afya muundo huo umejengwa ili kuweza kuhakikisha kuna uwajibikaji na watu wanapata huduma za afya wanazostahili. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo nafikiri ni muhimu kuyazungumza ili wenzetu, wananchi wenzetu wanapojiunga, wanapokuwa hawajapata huduma ya kuridhisha waweze kwenda kupata hiyo huduma. Kumekuwa pia na maelezo mbalimbali, wanasema oh, hakuna dawa, lakini tumeanza kuchunguza, mengi ni maneno ya nyuma, sio uzoefu wa sasa hivi. Sasa hivi serikali imewekeza kabisa kabisa seriously kwenye upatikanaji wa dawa, na upatikanaji wa dawa unafikia karibia asilimia 95, 96 kwenye baadhi ya maeneo. Kwa dawa za msingi za kutibu magonjwa kama zilivyoainishwa kwenye mwongozo wa tiba zinapatikana vituoni, na wananchi waache kuishi kwenye mazoea ya huko nyuma. Dawa zipo. Jiunge tukuhudumie. Tumejipanga.
Na kwa wale wadau wa CHF ambao wamewahi kuitumia ile ya zamani wakawa wanauliza kwa nini basi kusingekuwa na fomu ambayo wanapewa ili waende kuchukua dawa katika maduka ya nje, maduka ya binafsi. Bwana Ali Kebi anaendelea kutoa ufafanuzi.
Kuhusiana na swala kwamba watu kwa nini wasiandikiwe fomu wakapate dawa nje ya maduka ya serikali au nje ya vituo vya serikali. Kwa sasa mfuko huu hauwezi kufanya hivyo kwa sababu filosofia yake inaendana sambamba na uboreshaji wa upatikanaji wa huduma kwenye vituo vya afya, zahanati, hospitali za halmashauri na za mkoa. Kwa serikali imewekeza kiasi kikubwa cha fedha kuhakikisha dawa zipo, na mfuko huu nao wanachama wanapotibiwa vituo vinalipwa ili waweze kupata hela zaidi za kununua dawa. Kwa hiyo si jambo jema kuanza kutafuta hela za kwenye mfuko na zinginezo kwenda kuzipeleka nje na badala ya kuzitumia kuimarisha mfumo wa huduma kwenye hizi vituo vya serikali. Kwa hiyo ni kwa muundo uliopo sasa hivi hali ndio ilivyo, lakini pia kwa uwezo wa kiuchumi wa mfuko ulipo sasa, haitakuwa jambo jema kuanza kukusanya hizi hela ambazo zinakusanywa sasa hivi kwa uchache wake na kuanza kuzipeleka nje. Haitachangia kuimarisha huduma kwenye vituo, lakini pia haitakuwa na uwajibikaji. Kwa hiyo imeonelewa na serikali imetoa maelekezo hayo, huduma zote, dawa zote zipatikane kwenye vituo kama ambavyo mwongozo wa tiba unavyosema. Sababu kila ngazi ya kituo ina dawa zake ili ziwepo kwa ajili ya kutibu magonjwa mahususi ambayo wananchi watakuwa nayo, na endapo apeenda kwenye kituo zahanati akakosa dawa ile kutokana na aina ya ugonjwa alionao, mwongozo umewekwa kwamba kuna dawa fulani hazipatikani zahanati, zitakuwepo kwenye kituo cha afya. Na huko akienda kama pia atahitaji dawa zingine, mwongozo uko vizuri kabisa unasema dawa hizi zitapatikana kwenye hospitali ya halmashauri. Na huko vile vile akienda kama kuna dawa hazipo na anahitaji huduma za rufaa, atapewa rufaa kwenda kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa ili aweze kutibiwa. Kwa hiyo uoga wa wananchi na mazoea ya kutaka kupata fomu nyingine akachukue dawa maeneo mengine, kwa hali ya mfuko huu na dhima ya serikali kuimarisha mfumo wa huduma vinaendana sambamba. Kwa hiyo haitaweza kutokea kwa sasa, lakini hata huko mbele bado unaona maono ya serikali na kuhakikisha dawa na vifaa vyote vinapatikana katika vituo vya serikali bila kuwa na upungufu au ukosefu.
Wanawake Live.
Kabla sijakuaga nikukumbushe tuna programu yetu ya Mwanamke Piga Kazi ambayo tunahimiza sana mwanamke kujishughulisha, kuwa na kazi. Na kazi zipo. Kazi ni utu, kazi ni uhai, kazi ni heshima. Ili mwanamke uweze kuheshimika katika jamii yako, katika familia yako, lazima uweze kufanya kazi, lazima uwe na kazi unayoifanya. Na tunaamini kazi zipo. Ndani ya Mwanamke Piga Kazi tuna semina mbalimbali za ujuzi na maarifa tofauti tofauti. Kwa hiyo tuwakaribishe sana ndani ya Mwanamke Piga Kazi ili tuweze kujikomboa wanawake hasa kiuchumi. Lakini vile vile kwa wadada, wasichana, hasa wale ambao wako kwenye mazingira magumu, hawana ajira, hawana kazi, hawana biashara, kuna fursa kubwa sana kwenye soko la ajira ya kazi za nyumbani. Siku zote huwa nawaambia usidharau kazi kama hauna kazi. Na usiogope kazi au usionee aibu kazi ambayo inaweza ikakupigisha hatua hata kama ni ndogo. Na usimuogope mtu ambaye hakusaidii chochote eti kwa sababu ataona wewe unafanya kazi za ndani, atakucheka, atakudharau, lakini ile kazi inatosha kukutoa mahali na kukupeleka sehemu nyingine. Na mimi ni mfano hai, nilikuwa dada wa kazi zamani na leo nimefika mahali nilipo. Kwa hiyo usichague kazi kama huna kazi, na usimuonee aibu mtu ambaye hauwezi kukusaidia kwa lolote. Ithamini kazi hata kama ni ndogo, ili iweze kukutoa ulipo uende sehemu nyingine. Basi nakushukuru kwa kuangalia kipindi. Shukrani za dhati kabisa kwa wadau wote ambao wameshiriki nasi kwenye Wanawake Live ya leo. Lakini zaidi walionipa muonekano Lizzy Collection pamoja na msusi wetu wa Wanawake Live ambaye amenipa muonekano wa rasta nyeupe ya unaonaje? Haya jamani, tunashukuru, tuendelee kukutana kwenye Wanawake Live. Naitwa Joyce Kiria, the Superwoman.